Hali yazidi kuwa ngumu na mbaya kwa upande wa Yanga Africans. Maneno mengi bado yamekuwa yakizungumzwa na kuweza kuwekwa kwenye vikaango vya majadiliano kwenye magrupu ya mitandao ya kijamii, hasa kwa kipindi hiki ambacho klabu ya Yanga haifanyi vizuri kwa kuwa tayari wameshamleta mwalimu mwingine. Huenda yule mwalimu aliyepita labda alikuwa na mapungufu ambayo wao walikuwa wakiyaona, na ndio maana wamemleta mwalimu mwingine mpya, japokuwa hawajaeleza rasmi na haitakiwi hivyo mapema hivi kuelezea mashabiki kwamba ni kwa nini, sababu zipi zimemfanya yule mwalimu Gamondi aweze kuondoka. Lakini timu ya Yanga ikumbuke kwamba sasa hivi iko katika wakati ambao kwa namna moja ama kwa namna nyingine tunasema ni wakati mgumu kweli kweli, kwa sababu kupoteza michezo kama hii mfululizo huwa ni jambo fulani gumu, linahitaji akili kubwa, mazoezi ya kutosha, pamoja na skills nyingi ili kuweza kusahihisha makosa. Lakini kwa mwalimu huyu aliyekuja, kwa namna ambavyo tumeona mchezo wake wa kwanza ule alivyoweza kudominate, tunagundua kwamba ana namna fulani ya mbinu zake tofauti ambazo huenda alikuja nazo na zitasaidia klabu ya Yanga Africans. Sasa Ahmedally kama tunavyomjua ni mtu wa kuweza kuongea siku zote makuzi na kuiponda Yanga, lakini Ally Kamwe ameweza kuzungumza na kusema kwamba wananchi waache kumsikiliza na waisikilize timu nini inachosema. Wao kama Yanga wanaomba timu ipewe nafasi ya muda kukaa sawa, na hii hapa kote aliweza kumzungumzia na kumrekebisha, lakini pia kumweka sawa mwalimu wa sasa hivi Sead Ramovic kwa kusema kwamba Sidi wao wamemwamini, anajua, na hivyo basi ni swala tu la mwalimu apewe muda aweze kuwarekebisha na kuwaweka sawa wachezaji.